Tuelekee mkoani Mbeya sasa ambako mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makala ametoa muda wa siku 28 kwa vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Mbeya ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuchunguza tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma zinazodaiwa kutumika vibaya katika ujenzi wa soko la Mwanjelwa mkoani humo.
Mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya ametoa agizo hilo baada ya kubaini uwepo wa madai ya matumizi mabaya ya fedha za umma katika ujenzi wa soko hilo kwa kile alichosema kuwa gharama zilizotumika hazilingani na thamani halisi ya ujenzi wa soko hilo. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Hosea Chayo mwenye undani zaidi wa taarifa hiyo kutoka Mbeya.
Ujenzi wa soko la Mwanjelwa lililopo katikati ya jiji la Mbeya unafanywa na halmashauri ya jiji la Mbeya kwa mkopo wa zaidi ya shilingi bilioni 22. Wananchi waliokusudiwa kujengewa soko hili hawajajitokeza. Kulikoni?
Asilimia kubwa hivi vyumba vimeshikwa na wakubwa.
Gharama ya pango ni kubwa, shilingi 500,000 ni kubwa sana. Wangepunguza, serikali ingepunguzia ifike hata 150,000 au laki.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makala anafanya ziara katika soko hili na kubaini matumizi mabaya ya fedha za umma.
Leo sasa wale ambao wametufikisha hapa ninao vyombo vya ulinzi na usalama watashughulika nao na kunipa taarifa katika wiki 4. Kama watapelekwa kwenye vyombo vya sheria watachukuliwa hatua, kwa sababu hatuwezi kwenda na mkopo wa aina hii na thamani ya bilioni 22 ambayo bado hatuna uhakika kwamba kweli gharama hiyo inaendana na soko.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makala katika soko hili haijamfurahisha mstahiki meya wa jiji la Mbeya Mchungaji David Mwashilindi, akaongoza madiwani wenzake kususia mkutano wa mkuu wa mkoa na wananchi wa jiji la Mbeya.
Mkoa, mimi bado niseme kwamba niombe tufanye kazi za wananchi, tuache siasa. Kwa maneno haya naweza kusema kwamba uwepo wangu hapa sioni kama una sababu kubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mimi nakupokea ukumbini badala ya kuongozana na wewe kuingia pamoja na wewe ukumbini. Hii sio sawa. Sijajua wewe najua upange utaratibu, lakini hao waliokupangia utaratibu nafikiri hawajatendea haki mimi na baraza langu la halmashauri ya jiji la Mbeya.
Sisi hapa hatufanyi siasa, tunafanya kazi. Na hata kwenda kutembelea soko tumekwenda kufanya kazi. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutembelea soko kusikiliza kero za wananchi kule.
Amos Makala amezungumza na wananchi wa jiji la Mbeya akitoa msimamo wa serikali juu ya matumizi mabaya ya fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko la Mwanjelwa. Kutoka hapa Mbeya, mimi Inoseche wa TBC.